Kuna roho ya kimiujiza ndani ya Feisal Salum Abdallah, yani Feitoto. Ni roho ambayo iliwatoa wazazi wa N'Golo Kante kutoka magharibi mwa Afrika kule nchini Mali hadi pembezoni mwa jiji la Paris. Hapo ndio mwanzo wa safari ya N'Golo Kante anayekiwasha na matajiri wa London, yani Chelsea Football Club. Lakini ni roho hiyo hiyo iliyomtoa Luka Modric utumwani hadi kuwa mfalme wa soka ndani ya Bernabeu pale Real Madrid. Ni roho ya miujiza ambayo ilimuongoza Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kumtoa Feisal Salum Abdallah Feitoto visiwani hadi kwa Walima Alizeti kule Singida United. Hivi kama sio roho ya miujiza, sasa tuiiteje? Ndiyo, ni miujiza ya Mwenyezi Mungu ambayo inawafanya watu watende matendo mema kwa ajili ya manufaa ya watu wengine. Wakati Yanga wanahangaika, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba aliamua kutoa sadaka yake kwa kuwapa Feisal Salum ambaye alikuwa hajacheza michezo hata mmoja ndani ya kikosi cha Singida United. Ni roho hiyo hiyo ilimuotesha Emmanuel Amunike kuwa Jangwani kuna kijana anaojua sana, hebu mjumuishe kwenye kikosi chako cha timu ya taifa, na ikawa hivyo. Pengine Mwinyi Zahera alizidi kudata zaidi na kijana baada ya kauli ya Emmanuel Amunike aliyosema Feisal anaweza kucheza hata Barcelona. Lakini Mungu baada ya kuona Mwinyi Zahera amekamilisha kazi ya kuwaaminisha Watanzania uwezo mkubwa wa Zanzibarfainest, akamleta Nasri Nabi ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Dhamira kuu ya Mwenyezi Mungu ni kumpa mamlaka Profesa Nabi ya kutuonyesha vitu vya ziada alivyokuwa navyo Feitoto. Nadhani hapa roho ilimuongoza Nabi kuwa kuna makocha wengi wanamkosea sana Feitoto kumpa majukumu ndani ya uwanja. Yes, Feisal akasogezwa sasa juu na kupewa majukumu mengine tofauti na yale aliyokuwa anapewa na makocha wengine huko nyuma, na ndipo ikawa hadithi njoo utamu kolea. Ni roho ambayo imewafanya watu kutoka Wete, Chake Chake, Paje, Bububu na Makunduchi kusahau kwa muda jina la Abdi Kasim ambaye aliyafanya makubwa kwenye ardhi ya Mwalimu Nyerere. Ni roho hiyo hiyo ambayo inampa tabu sana Profesa Nabi ni jinsi gani atamtumia Feisal Salum na Aziz Ki kwa pamoja tena ndani ya kiwanja kwenye kikosi kipana cha Yanga. Andiko langu likabaki kama hadithi kwa wajukuu zangu tu. Hii imeandikwa na Mlanda na kusomwa na Aucland Mudu. Tufuatie kule Instagram @mlanda_28 na ile ya kwangu ya AuclandMudu_. Asante kwa sasa na kwa heri.